Wewe usha meet Samidoh?
Eh, nisha meet.
Tukiwa katika stori ya Karen Nyamu na Samidoh na DJ Saint ambaye ndiye baby daddy wake wa kwanza, Karen Nyamu alifanya interview hivi karibuni na Radio Maisha, na kati ya maswali ambazo aliulizwa ni kuhusiana na mapenzi yake na Karen Nyamu na walivyoachana and all that. Lakini zaidi aliulizwa mambo kuhusiana na Samidoh, akaulizwa hivi wameshawahi patana na Samidoh? Akajibu kwamba walipatana siku ya birthday, kwa sababu unafahamu Karen Nyamu kama ana mahusiano mengine ya kimapenzi lazima amwambie baby daddy wake ili baby daddy ajue who is hanging around her daughter, au sio? Sasa Karen hakumficha, alimwambia kwamba sasa hivi mimi nimesha move on, nina mpenzi na basi huaga ananitembelea. Basi baby daddy wake Karen Nyamu ambaye ni DJ Saint akasema kwamba anataka kumuona nani ambaye ana hang around mtoto wake, kwa sababu of course mwanaume mwingine akija katika ile nyumba anakuwa mtoto wake anakuwa anamuona, kwa hiyo anakuwa exposed. Kwa hiyo baada ya kuulizwa hayo maswali, haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
Wakati yeye sasa mmewachana, of course alianza maybe kudate, eh? Did she tell you? Alikwambia kwamba ana date ama kuna chali?
Tena wazima maboys ananiambia tu.
Anakuambia.
Eh.
So alikwambia, alikuja akakwambia yeye mwenyewe that I have a man now.
Yeah.
Now
So unajua nini? Of course ataniambia because kama kuna mzee anakaa kwa ile keja.
Yes.
My baby is exposed also.
Aha.
So naambia okay, mimi nimepata chali anakaa mingi hapa kwa keja.
Wewe usha meet Samidoh?
Eh, nisha meet. So ilikuwa birthday ya mtoto wangu. Was it her fifth or something? Four, sixth or fifth birthday. So si ameniambia kuna chali na anakaa kwa hao. So nikamwambia tu hivi, me have no beef. Call your boyfriend to this party. I want to meet him. I want to meet who's hanging around my daughter. You know, it's a cruel world. I need to know which kind of man is hanging around my daughter. Because I need to protect her. So he came to the party, nikamwelcome nini, tukapiga drink, nikamuita hapo nje nikamwambia ni aje? Una date madam mtu wangu. Hiyo ni yenyu. But as long as you don't interfere with my kid, if you treat my baby right, we'll be good. But if you're mean to her, tutakosana.
Wow.
Nilimwambia tu hivyo live.
Naye alisemaje?
Akasema pia mimi niko na watoi nini, hakuna venye anaweza treat mtoi vibaya. Ikakuwa cheers cheers, basi tuko poa.
Ah. Na hapo ilikuwa wapi, kwa Karen?
Ilikuwa kwa Karen.
Okay. So after that encounter ya birthday mshapatana tena?
Ah, sijapatana naye tena.
So huwezi kujua yani the relationship yake na Karen ikoje, hujawahi kuwa nao pamoja?
Siulizangi hizo vitu because it's none of my concern. My concern is only my kid.
Alright.
Yeah.
Wewe una date sasa hivi?
Yeah.
Okay, una mtu?
Na mtu.
Ulioa ama una date tu?
Ah, Sijaoa bado.
Eh.
But na date.
Na mtazamaji, umesikia jinsi ambavyo DJ Saint alivyozungumza, na yeye inaonekana hana shida yoyote hata Karen Nyamu akimove on mara 10. Yeye anadai bora tu mtoto wake yuko salama, na Karen Nyamu anakuwa open kwa kila kitu ambacho anakifanya, asimfiche chochote. Kama ana move on na mwanaume mwingine, basi anamwambia na apate kumfahamu, kwa sababu DJ Saint tayari yuko kwenye mahusiano mengine ya kimapenzi. Kwa hiyo yeye si eti ana haja sana na Karen, yeye anataka tu kujua ni nani huyo ambaye ana hang around mtoto wake. Kwa hiyo yeye hana shida Karen Nyamu hata akimove on na wanaume wangapi, bora tu mtoto wake yuko safe. Kutokana na mazungumzo yake DJ Saint, wewe mtazamaji wa Swift Media unayachukuliaje? Hebu jamani niambieni hapo kwenye sehemu ya comments, lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati. Mimi naitwa MJK, or you can call me Majoka MJK.